Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Nikukaribishe tena kwenye SamMisago Updates, nikuletea zile ambazo zimegonga vichwa vya habari mbalimbali duniani. Langu jina ni Mbunda BM. Moja kati ya zile kubwa zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani inamhusu mwanasiasa mwandamizi wa upinzani nchini Tanzania, Tundu Antipas Lissu. Anapanga kwenda Mahakama Kuu nchini Tanzania kupinga kuvuliwa ubunge. Lissu ameiambia shirika la utangazaji BBC kuwa ataenda mahakamani muda mfupi baada ya spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kulitangazia bunge la nchi hiyo Ijumaa Juni 28 kuwa ameiandikia tume ya uchaguzi ya nchi hiyo kuieleza kuwa jimbo la Singida Mashariki lililokuwa likishikiliwa na mbunge Tundu Lissu kwa tiketi ya chama cha upinzani cha CHadema kwamba lipo wazi. Mwanasiasa huyo pia ameiambia BBC kuwa yeye si mtoro bungeni na yungali anapokea matibabu barani Ulaya. Spika Ndugai ametaja sababu kuu mbili zinazosukuma kuiandikia tume ya uchaguzi barua hiyo. Moja ni kutokana na Lissu kutohudhuria bungeni kwa muda mrefu, na pili kutowasilisha fomu ya tamko ya mali na madeni kwa sekretariat ya maadili kwa mujibu wa sheria. Lakini Lissu amezipinga hoja hizo zote mbili akisema hashangazwi na tamko la Spika Ndugai. Mimi si mtoro bungeni na sijawahi kuwa mtoro. Kilichonikuta kinajulikana. Nilipigwa risasi 16 nikiwa natoka bungeni Septemba 7. Nikaletwa nje kwa matibabu. Tangu hapo nipo nje natibiwa, alisema Lissu na kuongeza kwamba kwanza walionishambulia mpaka sasa hawajulikani, hakuna aliyekamatwa. Leo inasema sijulikani nilipo na navuliwa ubunge. Kinachoendelea si cha ajabu, kuna watu hawana maarifa tena, walichobaki nacho ni mabavu tu. Japo inafahamika kuwa mwanasiasa huyo alilazimika kusafirishwa nje ya Tanzania, awali nchi ya Kenya kisha Ubelgiji kwa matibabu baada ya shambulizi dhidi yake. Kumekuwa na mjadala mkubwa juu ya kutokuwepo kwake bungeni kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hivi karibuni akiwa bado ughaibuni, amezuru nchi za Marekani, Ujerumani na Uingereza. Kote huko amehojiwa na vyombo vya habari na kutoa mihadhara kwenye vyuo vikuu juu ya hali ya haki za binadamu Tanzania. Hali hiyo iliibua hoja miongoni mwa wakosoaji wake kuwa tayari amepona na anastahili kurudi Tanzania. Spika Ndugai Februari mwaka huu alikubali kufanyia kazi hoja ya kuzuia stahiki zake kama mshahara kwa madai hayo na kusema kuwa hana taarifa rasmi juu ya alipo Lissu na hali yake ya kiafya, na amekuwa akimuona nje kwenye vyombo vya habari. Na wakati akitoa taarifa juu ya kuvuliwa ubunge wake, Spika Ndugai ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa bado hana taarifa rasmi ya alipo Lissu na anachokifanya kwa sasa huko alipo. Katiba yetu inasema katika mazingira yote mawili, kutoonekana bungeni bila taarifa rasmi na kutowasilisha tamko la mali na madeni, ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndiyo lugha inayotumika na katiba. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe ubunge na hujafukuzwa na mtu, alisema hivyo Spika Ndugai. Lakini kwa upande wake Tundu Lissu naye ana lipi la kusema? Ni aibu kwa spika wa bunge kusema hajui nilipo, ili hali dunia nzima inajua nipo Ubelgiji kuendelea na matibabu. Kila siku mimi naenda hospitali kufanya tiba ya mazoezi, siwezi kutembea bila kufanya mazoezi hayo, alisema Lissu na kuongezea, ofisi ya bunge inajua fika nilipo. Katibu wa bunge ameshawahi kuwasiliana kwa barua na kaka yangu kuhusu matibabu yangu, na nakala ya barua iliyotumwa na katibu ilinifikia nikiwa hospitalini Ubelgiji. Lissu amesema kufuatia kauli hiyo ya spika, anawasiliana na mawakili wake nchini Tanzania ili wamwandikie kuomba nakala ya barua aliyotuma tume ya uchaguzi na pia kuomba tume hiyo iwape nakala ya barua kutoka kwa spika. Hatua itakayofuata baada ya hapo ni kufikisha swala hilo Mahakama Kuu. Tunaenda Mahakama Kuu ili iseme kama kweli spika hajui nilipo na kwa nini siko bungeni. Pia iseme kwa mazingira yangu yaliyonikuta kama jimbo lipo wazi, alisema hivyo Tundu Lissu. Lissu anaamini kuwa hatua ya spika imekuja wakati huu kwa sababu ametangaza kurejea Tanzania mwezi wa 9. Lakini wacha nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na gharama za matibabu. Spika wa bunge aliliambia bunge kuwa si kweli kuwa chombo hicho kimemtelekeza Lissu. Ndugai alidai kuwa hadi mwishoni mwa Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 207.8 pamoja na milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu yake na wabunge wenzie na kufanya kufikia jumla ya pesa alizolipwa shilingi milioni 250. Kwa upande wake Lissu alimjibu Ndugai kwa kusema kuwa bunge la Tanzania halijawahi kutoa hata senti moja kugharamikia matibabu yake. Lissu amekiri kulipwa shilingi milioni 43 zilizotolewa na wabunge wenzake kama mchango wao na kwamba kiasi kingine kilicholipwa kinachofanya jumla ya fedha hizo kufikia milioni 250 ni mshahara na stahiki zake, lakini sio gharama za matibabu. Na hiyo ndiyo ilikuwa ile kubwa inaendelea kugonga vichwa vya habari.
Habari mbalimbali hapa duniani. Endelea kutufata kupitia YouTube, tunatumia SamMisago. Langu jina ni Mbunda BM. Na ni